Shalom, shalom watumishi wa Bwana, niwakaribishe tena katika channel yangu hii, na leo ninataka nizungumze kidogo kuhusiana na supernatural power. Ni tumaini langu kwamba sio neno geni kwako, japokuwa liko katika lugha ya Kiingereza, ninaweza kujaribu kutafsiri, na ujue ya kwamba ninapozungumza lugha hizi mbili ninazungumza na Watanzania, lakini pia ninazungumza na dunia. What is supernatural power? Supernatural power is the power which comes from God Himself. This is the power beyond nature. Power which is beyond nature. Supernatural power ni nguvu ya Mungu mwenyewe aliyoiweka kwa mwanadamu ili aweze kucontrol mambo yote na nguvu zingine zote za asilia zilizopo katika ulimwengu. Kwa hiyo supernatural power imewekwa ndani ya mtu kwa kusudi maalumu ili huyu mtu aweze kutawala dunia, mtu aweze kutawala viumbe hai, kutawala kila kitu. Na unaposoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ilikuwepo sababu ya Mungu kumfanya mtu kwa mfano wake na sababu ya Mungu kumfanya mtu kwa sura yake. Sababu ilikuwa ni kumfanya huyu mwanadamu awe na supernatural power kama ile ambayo iko kwa Mungu. Kwa hiyo akamtengeneza kwa mfano wake. Kusudi ilikuwa ni nini? Anasema ili wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Shika hilo neno, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo mwanadamu amepewa nguvu ambayo itapita nguvu zingine zote. Inawezekana wanyama wakawa na nguvu, lakini mwanadamu yuko na hiyo supernatural power ya kushinda wanyama wote. Inawezekana bakteria wakawa na nguvu, inawezekana virus wakawa na nguvu, inawezekana mapepo na majini yakawa na nguvu, inawezekana kuzimu ikawa na nguvu, inawezekana hata dunia yenyewe ikawa na nguvu, lakini mwanadamu amepewa super, super, super natural power. Amepewa nguvu ipitayo nguvu zingine zote. Kuna mahali fulani ikawa ninasikiliza mwalimu mmoja wa kidunia akawa anafundisha power of universe. Power of universe ni power ya aina gani mbele ya power ya Mungu aliye hai? Kwa sababu universe imetengenezwa na Mungu, dunia, ulimwengu mzima umeumbwa na Mungu mwenyewe. Sasa kutegemea nguvu inayotoka kwenye universe, kutegemea nguvu inayotoka kwenye mwezi, kwenye jua, haitakusaidia kitu. Kwa mtu ambaye anafahamu kuna kitu kinaitwa supernatural power ambayo ni nguvu halisi ya Mungu mwenyewe ameiweka kwa mwanadamu ili mwanadamu aweze kutawala, ili mwanadamu aweze kutawala viumbe vyote, kutawala nchi, kutawala fedha, kutawala kila kitu na kukimaintain. Sasa watu wengi sana wana hiyo nguvu lakini hawaitumii. Watu wengi sana wana hiyo nguvu lakini hawaijui. Hawajui kwamba wao tayari wana hiyo nguvu ya kumiliki, wana nguvu ya kutawala, wana nguvu ya kila kitu ambayo asili yake ni Mungu mwenyewe. Angalia Yeremia alikuwa anaambiwa maneno fulani na Mungu, anaambiwa kwamba nimekuweka juu ya falme na juu ya mataifa. Kwa hiyo inawezekana umetoka huko from interior, kutoka Songea huko ndani ndani, hamna mtu anakufahamu, lakini ulimwengu wa roho unakufahamu kwamba you have a supernatural power na unaweza ukageuza kuzimu juu chini siku tatu siku nne. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu ndani yako isiyokuwa ya kawaida. Ukiwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani yako, unaweza kukemea virus wowote wakayeyuka, unaweza kukemea bakteria, magonjwa ambayo wanadamu wanasema hayaponi, kwako yanaweza yakapona, kwako yanaondoka. Kwa nini? Kwa sababu you have a supernatural power which come from Jesus himself. Kwa nini nasema Jesus himself? Jesus himself is a master of supernatural. Yeye ndiyo kiongozi wa kila kitu. Angalia wanadamu wameweka sheria mbalimbali. Kwa mfano, kuna law inaitwa law of gravitation force. Kuna nguvu ambayo inatokana na gravity, kwamba ukirusha kitu juu angani lazima kirudi kama hakijatengenezwa kwa hakijawekewa miundombinu ya kupaa. Kwa mfano, mwanadamu hawezi akaenda juu akaenda moja kwa moja, lakini Yesu alipasua anga wakati anafufuka na kupaa, alipasua anga akaenda.
Mbali kabisa, akapaa akaenda mbinguni. Alivunja sheria mojawapo. Lakini angalia, kuna wakati alitembea juu ya maji. Law of flotation aliivunja. Ili mtu atembee juu ya maji lazima atengenezewe miundombinu ambayo itamfanya aelee. Kama hawezi kuelea lazima atazama. Lakini Yesu alitembea juu ya maji. Kwa hiyo he is a master of supernatural power. Yeye ndiye chanzo cha hiyo nguvu ambayo inapita nguvu zingine zote za asili. Kwa hiyo mtu ambaye anategemea power of universe, anayetegemea nguvu ya jua, anayetegemea nguvu za giza, anayetegemea nguvu zingine zote, huyo hafananishiki na mtu ambaye amepewa nguvu halisi ya Mungu ambayo ina control hizo nguvu nyingine zote, nayo inaitwa supernatural power. Tumepewa hiyo nguvu ili tumiliki. Sasa leo nataka nikuambie mambo machache ambayo yatakusaidia kuimaintain hiyo supernatural power ndani yako. Jambo la kwanza, the first thing you have to stay away from sins. Ondoka, kaa mbali na dhambi, ili hiyo nguvu halisi ya Mungu ifanye kazi ndani yako, uweze kukemea mapepo ya kila namna, majini ya kila namna, uweze kushinda kuzimu, kuzimu igeuze juu chini, uweze kufanya jambo lolote gumu ambalo kwa mwanadamu haliwezekaniki. Ukienda hospitali waseme haiwezekaniki, hili jambo limefanyika. Uweze kufufua wafu, uweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Lazima kwanza wewe mwenyewe ukae mbali na dhambi. Kaa mbali na dhambi. Hauwezi ukaimaintain hii supernatural power ambayo Mungu ameiweka ndani yako bila kukaa mbali na dhambi. You have to stay away from sin. Be holy. Kuwa mtakatifu. Kuwa mtakatifu. Ishi maisha masafi yanayompendeza Mungu. Ukiishi maisha masafi una maintain ile nguvu ya Mungu ndani yako inayopita nguvu zingine zote za asili katika ulimwengu huu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili la muhimu, unatakiwa kumjua Mungu. Mjue Mungu. Watu wengi sana wanafanya study kujua mwezi, kujua vitu vya gizani, kujua nguvu za shetani. Wewe mjue Mungu. Ukishamjua Mungu umepata kila kitu, na hiyo nguvu itakaa ndani yako. Na huwezi ukamjua Mungu. Tunamjua Mungu kwa namna mbili tu: kwa kulisoma neno lake, kusoma maandiko yake, kusikiliza habari zinazomhusu Mungu, ama kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sasa ndiye anayezungumza nasi live, mbali na maandiko. Apart from scriptures, tunapata taarifa za leo, tunapata habari za kiroho, tunapata mambo ya kimungu kupitia Roho Mtakatifu. Hauna Roho Mtakatifu, hautapata hiyo supernatural power, hautakuwa na hiyo supernatural power. Nimezungumza mambo makubwa mawili na nitarudi tena wakati mwingine nikuambie mambo mengine ambayo yatasababisha ku maintain your supernatural power, kuifanya ile nguvu inayopita nguvu zingine zote ikae ndani yako isiondoke. Kuna maajabu makubwa Mungu anakwenda kufanya wiki mbili tatu zijazo. Mambo makubwa sana Mungu anakwenda kutenda, anakwenda kufanya kwa watu ambao wamemwamini, kwa watu ambao wameambatana. Nimelizungumza hili kutoka madhabahu, nimelizungumza hili kutoka mahali nilipo, kwa sababu ninajua yuko Mungu mwenye uweza wote, yuko Mungu anayeweza kutenda maajabu wakati dunia inahaha, wakati dunia inahangaika huko na huko, lakini we have the supernatural power. We have the supernatural power to control every power, to control every virus, to control everything. We have that supernatural power, and Jesus is that supernatural power. Shalom, shalom. Naitwa Mtume Bilali. Karibu sana.